Balozi Seif ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watendaji wa hospitali ya Wete mara baada ya kutembelea wodi ya wagonjwa ya akina mama, sehemu ya kuchomea taka, chumba cha upasuaji na sehemu ya kuhifadhia dawa katika hospitali hiyo. Amesema inasikitisha kusikia hospitali kubwa ya Wete inakosa vifaa muhimu kama ultrasound machine na BP machine, vifaa ambavyo ni muhimu katika kufanya uchunguzi wagonjwa kila wakati.
Kubwa kama hii haina ultrasound kwa miaka yote hii, ni jambo la kuchekesha. Ndio maana nikasema mimi nataka nikaangalie maabara, nikaangalie hii kwenye maabara zetu kuna vifaa vipi vya kuangalia wagonjwa. Maana kifaa muhimu kimoja ni ultrasound, kingine ni x-ray, kingine ni CT scan.
Aidha, Balozi Seif amewasisitiza watendaji hao kuwa na lugha nzuri wakati wa utoaji wa huduma kwa wagonjwa kwa kufuata maadili ya kazi na taaluma zao zinavyoelekeza na sio kuwatolea maneno yasiyofaa wagonjwa. Huo huo, Balozi Seif amekabidhi vifaa mbalimbali vya hospitali na amesisitiza uongozi wa Wizara ya Afya kuhakikisha wanawalipa wafanyakazi pesa zao za muda wa ziada wanazodai kabla kuondoka kisiwani Pemba.
Hilo ndio langu kubwa ambalo ningependa kuasa wagonjwa wenu. Mtu kishakuwa mgonjwa anaumwa, alafu unamtupia maneno au unazidi kumuumiza. Au mama mjamzito amekuja kujifungua, wewe unamtupia maneno yaliokuwa hayafai. Naamini kwamba hayo sio maadili mliofundishwa.
Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman na Dr. Dhamana wa hospitali hiyo Othman Maalim wamempongeza Balozi Seif kwa kuwapa msaada huo na kusema wana tatizo la ukosefu wa madawa na vifaa tiba. Walivyokabidhi katika hospitali hiyo ni pamoja na mashuka 50, mipira 500, Dettol galoni 9, blanketi 9, ambapo Balozi Seif yuko kisiwani Pemba kwa ziara ya siku 2 ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo.